Bwana Yesu asifiwe. Sijaona Yesu akishindwa. Ndivyo na kwako. Yeye hashindwagi. Yeye anawezaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuandaa moyo wako, amini Yesu ashindwagi. Yeye akiwa mbele yako, nini kinakaa mbele yako? Sema kweli, nini kinakaa mbele yako? Ni wachawi? Ni majini? Ni magonjwa? Ni kifo? Ni corona? Hakuna, hakuna. Imani yako ianze kujengeka. Hakuna. Ni kweli hakuna. Ni silaha gani itakaa mbele yako akiwa uko na Yesu? Nataka historia ya maisha yako kama ilikuwaga wanakuweza. Nataka nimuombe Mungu aliyeniita kama aliye na mimi, hakuna kinachowezekana na kwako ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimeanza kwanza na kukutia moyo kufanya marekebisho yale yale niliyokuelekeza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Zakaria mstari wa 3 mpaka wa 5. Zakaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kichwa cha somo: jinsi unavyoomba sana ndivyo mabaya yanavyoondoka. Jinsi unavyoomba sana ndivyo mabaya pia yatakukimbia. Jinsi unavyoomba sana mateso ya ndivyo yanavyokukimbia. Lakini jinsi unavyokuwa mvivu sana hata katika kuomba ndivyo mabaya yanavyokukalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa watoto wa Mungu. Neno linasema, sikiliza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Inaongea habari ya Yoshua mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye ni Yerusalemu kama wewe vile ilivyo Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Zakaria akawa anaonyeshwa katika maono shetani akitaka kumzuia Yoshua kuinuliwa au kufanyiwa mambo mazuri, lakini malaika wa Mungu alimkemea shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akanyamaza kimya. Sasa kuna faida jinsi unavyomuomba Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Au kutafuta uso wa Mungu sana, hata kama kuna mabaya, yale mabaya huwa Mungu anayaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana ni muombaji sana, lakini mara nyingine ndio utakuta mambo yanazidi kuwa mabaya sana. Haiwezekani mtu amtafute Mungu sana apate na mabaya sana. Sisi wote hapa ni mashahidi. Kila mtu katika kumtafuta Mungu ana njia zake, amepita sehemu mbalimbali.
Unaweza ukawa unamtafuta Mungu, kumbe unatafuta miungu sana. Jinsi unavyoomba sana katika madhabahu za miungu, ndivyo na maisha yako yatakavyopokea miungu sana. Unaweza ukasema kwa jina la Yesu naokoka, ninafunga. Badala yake mkijua kwamba miungu haiongei, miungu haijibu. Bwana Yesu asifiwe. Unazidi kukauka sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unatumikia miungu hata ni kwenye kwaya, unaimba, yani kama neno linavyosema mtumikie Mungu na mali zako, lakini ndio zinakauka sana. Tunaelewana jamani? Mpaka unasema ni nini hii? Sasa umefika pale mahali ambapo yuko Mungu, lazima usafishwe.
Amen.
Lazima uko na matakataka ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua akaambiwa, malaika wakasema mvue hizo nguo chafu. Ni nini? Sasa nguo manake ina maana kubwa nyingi sana. Bwana Yesu, sio kwamba alitakiwa kukaa uchi tu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana alikuwa kuna maroho machafu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo wakati anamtafuta Mungu yalikuwa bado yuko nao, kama vile unavyomtafuta Mungu kuna matatizo bado yanakufuatilia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewa watoto wa Mungu. Bwana akawaambia, na uovu ukakuache leo, na ukamwacha. Na wewe umekuja kumtafuta Mungu, ni ugonjwa ukuache wote. Tunaelewana watoto wa Mungu? Ni shida umekuja mbele ya Mungu ikuache yote. Lakini unaweza ukaambiwa shida ikuondoke na bado haiondoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Sasa mimi ni kuhani, Biblia inasema kuhani wa Mungu Zakaria akiwa anaangalia kwa neema ile, kazi ya kuhani ana mamlaka ya kumwambia shetani kimya. Nina uwezo wa kumwambia mchawi kimya. Nina uwezo wa kumwambia malango ya kuzimu kimya. Nina uwezo wa kumwambia bibi yako aliyekufa naye kusumbua, funga mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu. Wengi mmekuja hapa, kila mmoja alikuwa na matatizo. Hata mimi nilikuwa na matatizo, Mungu kanifungua. Sasa aliyenifungua lazima nimpende, ni Bwana Yesu. Hata siku moja mimi siwezi kumnyoshea Bwana Yesu kidole. Siwezi. Lakini kuna shida. Unajua ukisoma Biblia utakuta mahali kina Elisha, kina Elia wamekwenda sehemu nyingine kuhubiri, lakini ameponywa mtu huyu. Sijui unaelewa. Sasa na mimi nabii wa Mungu amenituma kwa wale watu wanaonisikilizaga tu. Unaweza ukawa kanisani hapa, wewe mambo yako hata baba yako wa kiroho msikilizi, utapiga mark time, mimi nakwambia. Na watu wengi ndivyo ilivyo. Kumbuka ulikuja, sikiliza. Waliokuwa wanakuwa labda ni mchungaji au ni madhabahu, wale wote hujui wanapigana na Hebron. Alafu huyo Hebron wewe unamfanya hivi, watakumaliza. Kwa sababu na mimi naondolewa nisikutetee. Lazima nikufundishe. Kuna wengine hapa watoto wenu wameuliwa, hata wametolewa makafara machungaji wa mbalimbali huko. Mmenielewa? Wengine yani mambo ni mengi mengi, lakini watu wakijua mnamtafuta Mungu. Sasa wewe niambie, huyo nani anayechukiwa? Si Hebroni? Sasa wewe shikana na huyo aliyekutoa na kupeleka mbele, si unarukaruka kama bata. Na nikwambie hivi, kwa kweli, nasema kweli katika jina la Yesu, kama kuna mchawi amekuroga, mimi namfanya mbaya eti. Allah. Na wanajua ukifika kwa Hebron wanafanywa mbaya. Na mimi Mungu amenituma majini niyafanye mbaya, mapepo nayafanya mbaya, ili ukadekedeke. Oh, una shida vikawarudie wao, nazitoa katika jina la Yesu. Lazima uchelewe. Usiishi kama yatima, una baba. Hala. Si mpaka nije nyumbani kwako nikwambie umeamkaje. Hala. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa watoto wa Mungu. Mambo. Mmenielewa? Umekuja hapa umefunguliwa, si ndio?
Aliyekufunga ni adui yangu kwanza. Sasa wewe badala ya kushikana na yule amekutoa, ndio anakuchukua fast na kutandika juu kwa juu. Kuna neema ya ulinzi. Usiogope. Mungu akiwa upande wako, nani anasimama? Yesu akiwa upande wako, nani anasimama? Halalala, na inakwenda kujaa kwako. Na wale ambao mlikuwa mna tabia ya kuhamahama fahamu, hebu rejea, simama kama kamanda. Lakini usisimame kama kamanda wa miungu, utakauka. Mbinguni wanakwenda kwa hekima na nguvu. Wanaokwenda mbinguni Mungu anawajua. Tumesoma Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji. Oh, niliwafundisha juzi kidogo. Watu wengi Yesu si mchungaji wao. Mchungaji wao kwa mdomo. Anasema ujapopita kwenye gharika nitakuvusha. Kwenye makorona atakuvusha. Kwenye njaa atakuvusha. Halafu yeye ana gongo na fimbo. Jini gani likija ataacha kulitandika jamani? Kimekuja sasa hivi kikorona, watu wengine wanakaa nyumbani, ndio mchungaji wao, wamemwacha Bwana. Watu wengine mchungaji wao ni hofu. Ni nini? We. Umesahau Bwana yuko wapi? Na huyu shetani naye anawaambia, si unaona hata kwenye fahamu zao hawana, wanakuogopa. Wewe, nyie. Mbinguni haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Si mbinguni lazima uishi maisha ya kutawala hapa kwanza. Kama una Bwana mwenye rungu, anasema likija linge atalipiga taa. Sasa ui, jifungieni ndani tu jamani, kimekuwa kibaya. Tawaleni nyie. Tunaye Bwana ni Mwokozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, unajua kuna mabaya yanaweza yakakupata wewe kwa sababu kwanza wewe lile neno Bwana ndiye mchungaji wangu ni mdomoni. Ni nini? Mimi nakwambia Bwana akiwa mchungaji wako, we lala, wachawi waingii kwenye madari usiku. Kurukuru wakija wanapiga mkaa. Mnanielewa jamani? Hebu rejesheni mioyo yenu. Watu wanaogopa corona kuliko kuwa na Bwana Yesu mchungaji. Kuna watu wanakufa tu hata mradi, yani hata wastahili kufa. Anajua anakwe, lakini kanisani simbali mwimbieni Bwana tenzi za rohoni. Unafiki huu, shika Bwana hata likija alikutikisi jamaa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia wenye nguvu ndio walivuka. Sasa wewe una nguvu ya uoga tu hapa, uoga. Ndiyo yako mabaya, lakini yasikutishe, utapita. Ninamshukuru Mungu hakuna hata mwanangu mmoja amelambwa na kikorona. Mnaendelea vizuri. Ndio maombi naomba. Hata kama mmefukuzwa kazi, maombi naomba mna afya, mmenenepa, mnadunda mbele. Kwa sababu tunaye Bwana atatulinda, atatulisha. Haleluya. Huyu nimefukuzwa kazi. Wewe ambao unajua Bwana ni mchungaji, mimi nakwambia kazi yako tayari ameshaanza kuifungua kule, utaitwa. Utaitwa. Sasa shetani ili akuweze lazima akupe kahofu, akupe kanini? Kuna wengine Bwana ndiyo mchungaji wao ni kuachwa tu, hawaolewi. Wamesahau Bwana atakuletea mchumba, atakuletea mume, atakuletea mke. Kazi kujipiga tu vipamba hiki na hiki ndo anajionyesha. Hakikuoi. Sasa nikisema usipige pamba, piga pamba pia, ina maana yake. Sio kama masantula tu. Mambo zenu. Hiki ni cha maombi. Nikapoteze siku 5 kuomba watu wafunge akili wakati hapa nimemaliza mara moja. Bwana ndiye mchungaji, majini yaje yaone. Bwana ndiye mchungaji wangu, mchungaji mpaka kwenye biashara zako, mpaka kwenye mali zako, mpaka kwenye watoto wako, mpaka kwenye pesa zako, mpaka kwenye mali yako. Lakini utakuta hey, chuma ulete ndio mchungaji za watu. Ele ikiingia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ishini. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikupe siri moja. Bwana aliponiita mimi pia nilikuwa kwa wana sita sita. Nafanyaje? Lakini ilikuwa pia ni somo niwafundishe nyie. Unajua Bwana akiwa mchungaji wako anasema utatoa wala utaishi. Sasa ukiwa kwa miungu, utatoa mpaka na nauli ya nyumbani utakosa. Na nielewa watoto wa Mungu. Bwana akiwa mchungaji wako, nikwambie. Na kuna wengi walianza kwenye madhabahu mbalimbali Yesu akiwa ni mchungaji. Alipoondoka shetani akawa mchungaji. Nyota zinaibiwa, vitu vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anakujuaga walio kwake. Anaangalia moyo. Yawezekana umeteseka sana. Bwana iko siku tu alikunyanyua kutoka kwenye kitu alichokuwa akifanyia kibaya. Hiyo kila mtu anajijua kivyake. Mmenielewa watoto wa Mungu? Hebu ndoa yako sema Bwana ndiye mchungaji wangu. Si ile ya mafundisho, hii ya rohoni na iwe neno lenye nguvu. Mmenielewa? Atalinda watoto. Mimi nakwambia mchawi hasogelei. Si ana rungu. Hivi mchungaji anaendaga kuchunga mkondoo na vidole na nini? Sasa ukiliona la huku acha wewe. Hamna haja ya kuogopa. Umesikia? Corona likija si analiona linafuata. Pepo toka. Sema. Sema tena. Tena. Chuma ulete likija. Ilizi likija ofisini. Haleluya. Unajua Mungu ni mzuri sana eh? Ukilijua neno anavyolileta mpaka roho inafurahi. Na linakuja lina nguvu. Kuna nguvu ya kukaa, ya kulindwa na Bwana Yesu. Yaani nakufanya kukubali tu kuwa kulindwa na Bwana Yesu. Lakini kuna wengine wana nguvu za kutaka kulindwa na vimbola. Jamani vipi? Sasa hawa wanaofanyaga hivi ni wanatumia vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka moyo wako ubadilike, maana naomba marejesho, mchungaji akarejeshe, maana Biblia inasema aliyepotea yule mmoja ataacha 99 akatafute moja. Sasa ni hivi, katika baraka zako zote zilizoibiwa, mimi nakwambia hizi ulizonacho hapo utakaa hapa hapa wakati huko anazifuata zote. Unajua hata mimi nachoka kuona kwenye maono. Naona mtu yuko kwenye matakataka anatembea. Unaona mtu anabeba mamizigo, asubuhi ukimwangalia amevaa suti. Kumbe anatumikishwa wapi? Alafu niwaache. Niwaambie, unatakiwa uwe strong kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sasa wengi shetani anawaogopa. Mpo vizuri eti? Mpo sema niko fanya hivi. Si ya kunyanyua chuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sema upumbavu utoke ili mpate mema mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uchungaji. Chungaji wako. Mimi Bwana ndiye mchungaji wangu, si ndio? Anasema hutapungukiwa. Kwa nini tunapungukiwa? Unaweza ukaingia kwenye miungu ukasema ni mchungaji, miungu ndio itakaa huko mpaka. Lakini wewe upendi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Na ukishaacha nafasi ukamruhusu mchungaji mwingine akaingia, Yesu akaondoka, huyu mwingine anakuharibu maisha haraka sana. Anafanyaje? Ndio maana watu wengi wakikuona umeokoka, umemshika Bwana, kama yeye ni mchawi au yeye ana matakataka, wei mimi sitaki kabisa, sitaki kukaa, wei hawa ndio wanajifanya eti wanaenda mbinguni. Hivi huyu mwanadamu ana akili kweli? Kwa hiyo yeye ndiye anajifanya anaenda kuchomwa. Si bora anayejifanya anaenda mbinguni jamani? Eti hao ndio wanajifanya wanamjua Mungu. Hiyo ni kejeli, sikutishe, muangalie Bwana.
Aliyekusumbua. Kama malaika alisema shetani kimya, mimi na uwezo wa kuambia kila jini la kila aina, mpaka shetani mwenyewe, mpaka makuhani wake, maana na Mungu ana makuhani wake. Kuna watu mmetoka kwenye madhabahu mbalimbali. Biblia inasema pale unaposali maisha yako yanakuwepo, si ndio? Haya, sasa kuna mchawi. Haya, wanatumia manyoka makanisani, wanatumia makuku makafara. Maisha yako hayatakuwa kafara wewe uko. Sasa mimi na yenyewe nakwambia, hey, maisha yawe mazuri, watu waendelee, watu wainuliwe. Huwezi kunyanyuka kama kuna vitu kama hivyo. Natoka juu kile nilisema hivi, ninabatilisha sasa hivi. Kwa sababu na mamlaka zingine napiga na mimi adhabu. Ona vingine nitampiga shetani, mwambie simama, chechemea, tembea. Hayo mengine ni level yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewe watoto wa Mungu, wacha kukata tamaa na watu hawaolewi na watu wapati watoto, wamesahau Bwana ni mchungaji wao. Mchungaji wao ni manunguniko. Mungu nioni tena huyu. Yuko wapi mchungaji? Mwambie angalia tumbo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana linda mali zangu, linda vitu vyangu. Lakini toka tumezaliwa wengine walipelekwa kwa miungu, ndio wameanza uchungaji, wakaanza kulindwa. Na majamaa na marungu na mapepo wanasema hatumwachi huyu, hatumwachi mpaka watulipe. Haulipi hata 10, nitawatandika, wataachilia. Soma Biblia hapa, anaambiwa shetani kimya, nitakemea ninavyojua mwenyewe. Sawa sawa kwa kila mwana wa Mungu. Acha kukata tamaa. Kwanza unakufa mapema, alafu unamuuzi Mungu, alafu ukikata tamaa Mungu anakuacha. Unaweza ukawa unatembea lakini uwi, Mungu hana time na wewe. Shida zitakulamba, shida zitakupukuchua. Nani amekaribisha shida? Yeah. Jamani vipi? Au ni hivi barakoa ndio maana tuone midomo? Fanya fanya hivi basi hata ukielewa. Au sio? Hapana kukubali vitu vya hofu hofu, katakata matumaini. Hasa nani atawatia wenye matumaini kama wewe unatia una hofu hofu? Mimi nimesha kuombea. Mimi nakwambia hakuna kitu kitakugusa wewe, unaenda tu. Utafika tu. Vinavyokufuata mimi navikemea, mimi navishughulikia. Lakini sasa wewe yule anayekuombea, kumbuka ulikuja amekutoa majini, kumbuka amekutoa kwenye mashimo, upataji kazi, upati mtoto, una ukimwi, yote yale, alafu unamfanya hivi. Wewe si unataka laana ya kiroho wewe? Sasa kuna wengi hivyo, hata kama si mimi, hata ukidharau wachungaji mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu hapendi kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni dharau tu, mimi I don't care. Hata Yesu alizarau, lakini mimi nakufundisha kwa faida yako wewe. Nikisema pokea, kama unanidharau, upokei, mimi nakwambia. Nikipiga maombi gani ataweke mkono, Mungu anajua huko ndani yako wewe ni mnafiki, vitu haviendi. Niwaambie ukweli. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua, ikiwemo dhambi ya kukukana kama Bwana ndiye mchungaji wangu. Nikafungulia mahofu, nikafungulia mauoga, nikaogopa majanga, nikasahau huko wewe univushaye. Nilijua na vingine sikujua. Baba, nimekuja kwako, ahadi yako kwangu ya kunilinda, kunisafisha, kunivusha, kunisongesha mbele, kunifufua, nimekukimbilia wewe. Nge na nyoka wakinisogelea, ninajua Bwana unalo gongo, utawaponda. Baba, ninaomba ile neema ya kurejea wewe mchungaji wangu, upambane nao kuanzia sasa. Nikiomba toba na rehema, sirudi nyuma tena, rohoni na mwilini Rohoni na mwilini. Unigange Bwana, unigange Bwana, unilishe, univishe, unisafishe. Tazama hata Yoshua, Mungu ulimsafisha mavazi machafu. Nimekutafuta Bwana, nimesogea mbele yako. Tazama hata Musa alisogea mbele yako, aling'aa. Hata we Yesu ulipokuwa mlimani, Eliya na Musa walikutokea, uling'aa. Ulipokufa na kufufuka, uling'aa. Vile vibaya vyote vifi uviondoe Bwana katika ibada hii. Oh Mungu, ninaomba ile neema ya kukusogelea, kukusogelea. Ninajua iko siri kubwa hapa, iko siri kubwa. Nimeteseka kwa upumbavu wangu na ujinga, nikasahau kukung'ang'ania wewe mkombozi. Na mimi kuanzia leo ninang'ang'ana na wewe zaidi ya mtoto mdogo anavyong'ang'ania matiti ya mama yake na kumshika. Mtoto mdogo anapomng'ang'ania mama yake, ananyonya maziwa, anapata afya, anakuwa imara. Na mimi nakung'ang'ania Mungu, ukaniinue, ukanifanye kama utakavyo, uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Amen. Nyoosha mikono yako juu, nyoosha mikono yako juu. Nasimama katika ulimwengu wa roho mahali pako, mwanamke, kijana. Ninasimama mahali ambapo kuna majini yanasema usifanikiwe. Ninasimama mahali ambapo kuna wale waliokufa wanakuita, ninawaambia mwache. Simama ulipo hapo hapo. Sauti ya nabii wa Mungu, kuhani wake, yenye mamlaka ya kunyamazisha kila nguvu inayozuia wewe usitajirike, ninaikemea na kuiteketeza kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya mpinga Kristo, kila nguvu ya madhabahu ambaye inakemea maisha yako, ninaiambia ipasuke na iachie kwa jina la Yesu. Endelea kunyoosha mikono. Ziko madhabahu za wachawi, madhabahu za damu mbalimbali, madhabahu za sadaka mbalimbali zinazonena juu ya wewe hata kupata mtoto, hata kupata cheo, hata kushika pesa. Na katika pesa hizo wewe, ninawaambia wewe roho, achia. Nyosha mikono yako juu. Yuko mtu ambaye pia ameibiwa viungo vyake vya siri, ni mwanaume lakini hapati kitu. Ninakemea wewe uliyeshika, achia, wacha na uteketee katika jina la Yesu. Majeshi yako Mungu ninayaamuru pande nne za dunia, mpaka kuzimu, mpaka kwenye mwezi, malango yote, kila njia panda, kila kinywa kinachokemea maisha ya mtoto wa Mungu, ni wachawi waliochukua nguo wakaifanyia jambo lolote, ninawakemea, wacha, wacha. Mikono ambayo imegawanywa gawanywa, nyosha. Una mikono imegawanyika, unashika kidogo kidogo sana. Ninasema irejee yote. Mimi ninafuata mpaka waliposhikilia. Ni joint ya mguu yako naifuata, ni Singida na wafuata, ni Kagera na wafuata, ni kule Kikuyu ninawafuata, ni Mbozi ninawafuata. Nyosha mikono, nyosha mikono, tulia hapo hapo. Wako wengine wanajifanya sugu kwamba wao wamezindikwa sana, kwamba wewe haiwezekani, ni bibi kinakuja. Oh, hawa ni watoto wa Yesu, ninakuteketeza na kuvunja vunja huko, wachilia haraka.
Na kuvunja kwa damu ya Yesu. Wewe mauti unayemfuata huyo, ondoka. Ondoka kila mahali. Ni mganga umeshika mtoto wa kiume yule, umeshika wa kike, umeshika wale watu, wachi anafungua. Nyosha mikono. Kuna nguvu inapita, fahamu za watu zinafunguliwa, akili za watu zinafunguliwa. Kuna watu hawajielewi, hawajielewi, wapo wapo tu, wamezubaishwa, hata maendeleo yamezubaishwa, wanajiona tu wako sawa. Natuma mkono wa Mungu juu yako sasa. Nyosha mikono. Sura yako irejee mara moja. Kivuli chako ninakivuta mahali popote kilipo. Nyota yako, nyosha mikono. Damu ya Yesu, nyosha tu mkono. Damu ya Yesu ipite huko mbele yako, ipite mbele yako. Nyosha mikono yako juu. Ziko nyumba ambazo kuna mabaya tu juu yao, mapoza. Sema, Bwana Yesu, ninapokaa nyumba yangu au ninapopanga, ninataka mazuri. Wewe ndiye mchungaji, nilinde sasa na kuwafungulia njia. Ondoa kila kitu kibaya. Hebu nyosha mikono. Naona magonjwa yakikimbia, naona nguvu za umasikini zikiondoka, nguvu za kipumbavu zikiondoka. Na kuna mtu mwingine alipewa Biblia, lakini ile Biblia yule alimpa aliweka nguvu fulani kule, kwa hiyo akisoma haelewi kabisa. Si mmoja, ni wengi, na miaka na miaka. Biblia hebu ikomboe kwanza. Naweza ukisoma huelewi, adui haipendi. Natamka uponyaji sasa, ninaviondoa vyote. Nyosha mikono. Vikao vyote ninavikemea juu ya maisha yako na kila nguvu. Naona wengine wanaanza kuchuchumaa, kunyenyekea wale walikuwa wakiwatesa. Mimi nateketeza wote, ni waganga, ni wachawi, ni majini. Naona wakianza kuchuchumaa chini. Imeandikwa, kila goti litapigwa kwa Bwana Yesu. Kila shida inayokutesa inyenyekee, ipige magoti, iwe chini yako kuanzia sasa. Bwana akiwa upande wako, nani atakaa mbele yako? Kuna watu 15, lakini wataanza 10 kutokana na ibada hii. Haitafika mwezi wa 9 watakuwa na magari. Ninaifunga damu ya Yesu. Gari lipo kabisa, yuko anayezuia kama Yoshua kwamba vipi asipate, asivuliwe. Umemsogelea Bwana, Bwana ameondoa. Lakini pia kuna watu ambao wametoka sehemu mbalimbali. Lengo la adui siku zote ni uondoke. Bwana anasema hivi, na mbingu naisikia, hawataishi, wewe utaishi. Mimi nakwambia utaishi. Haijalishi, unajua hata majini wanaomba, unajua hata wachawi wanaomba, wanasema tutakurudisha nyuma. Mimi nakwambia watarudi balaa wao. Unajua usione nazungumza, hiki ndiyo kitu kimepiga hapa. Yupo mtu pia hapa kwenye kifua chake wamemtengenezea kansa, lakini hajui kitu kina nani hapa kinazunguka zunguka, yani ni kwamba aje afage, maana ameshindika. Sasa ninakukemea, ondoka! Madeni ondoka, roho ya dhambi ondoka, Magonjwa ya kila namna ondoka. Kuanzia sasa, anayeshindana na wewe Baba, ninaweka mikononi mwako, ni kundi kubwa hili. Wewe una rungu, tazama katika riziki zao wako wapingaji, kutana nao. Au hamtaki? Ni kwenye shamba lako wanavuna vuna, watakutana na rungu. Kabisa. Kuna watu tu wanateseka teseka tu hapa, kuna watu wanawachezea chezea vichwa vyao. Sasa vitachezea vya kwao na Bwana. Neema ya kuishi na baraka ziwe juu yako. Kesho yako Mungu aitangulize mema. Mabaya yaliyoandaliwa kesho, wiki nzima, mwezi huu, ya kukimbie. Ya kukimbie. Sijui wamefunga, sijui majini wameyatuma kwa mdomo, nimesema hayatakugusa. Kwa sababu Bwana akiwa upande wako, nani anakaa mbele yako? Chuma ulete asiwepo tena. Muwe mna pesa kama mtaa kwenye magunia. Muwe mna afya tele, afya zenu zisiguswe. Wazee wasifike mahali watembee na fimbo, wawe hivi hivi na watamkia kwa damu ya Yesu. Na ushamba uondoke, maisha ya mkia yatoke. Kila waliokutesa, tumemaliza ibada, mimi sitaacha hata mmoja. Huo ni ukweli, kwa sababu Bwana amenituma mchungaji nikawalinde. Uking'atwa mimi naulizwa, ukilala njaa naulizwa, ukifa kabla ya muda nitaulizwa, kwa nini hujapata degree nitaulizwa, kwa nini huwezi kumsifu Mungu nitaulizwa. Na mimi hawa nitawamaliza katika jina la Yesu. Kama Yesu alivyomaliza shetani, nitawafunga, nitawamaliza wote. Twende mbele, usitishwe tena katika jina la Yesu. Baraka zikuwepo na wewe sana, maisha yako yafufuke. Hauolewi, mimi nimesema ilo neno liondoke, utaolewa. Haupati cheo chako, nimesema kwa nguvu. Aliyeshikilia hata lala, hatapata amani, hatapata amani, ataachilia. Hata anayezuia usijenge, hatapata amani, ataachilia. Anayetaka kuoa watoto wako kichawi, hatapata amani. Ni wakati wa kuachia, ni wakati wa kuachia. Tena ataachia, si kwa kubembelezwa, kwa kipigo na ngoma. Mama, unafikiri kwamba utakufa? Hufi. Yuko Mungu ambaye anafanya uishi. Unajua, ukifikiri tu kufa, hata kazi zako zinakufa. Ukifikiri tu kufa, hata kuomba kwako kunakufa. Ukifikiri tu kufa, hata imani yako inakufa. Jitenge na mambo ya kipumbavu katika maisha yako. Na bado endelea kujitenga, na bado. Sema kuanzia leo, mchungaji wangu si masikini, si umasikini, si mkia, si hofu, na mpaka kwa watoto wangu, na mpaka kwa miaka ya mbele, hata na huduma yangu, hata na talanta yangu, hata na nafasi yangu. Bwana akiwa mchungaji wako, nani kitasogea mbele? Ona tulivyokuwa wajinga, alisogea. Mpige buti sasa. Unajua inamaanisha unapofanya umeikana.
Wangu Mwokozi
Asante.
Kuna vitu vinaendelea.
Haki zako
Hebu tulia. Sema, nilipozaliwa kwenye ukoo na familia, najua wamekufa wengi miaka na makarne, na mimi nimetokea humo. Sasa nyie mliokufa si wachungaji wangu, mnaolinda nisifanikiwe mpaka nije makaburini. Na watangazia kuanzia sasa, Yesu ndiye mchungaji wangu kimwili na kiroho. Mnyoosha mkono. Kuna watu wameingia kwenye familia, wengine hawataki waliokufa. Wako ambao hata waliowekewa vitu kwenye matumbo ili wafe, lakini hawakufa. Ni Yesu. Yuko mwingine ameingia, ameolewa na mtu, lakini mpaka sasa hivi hajielewi. Katika pua yake kuna uvimbe ambao baada ya muda mfupi, labda miaka mitatu minne, pua na mdomo ingekuja kuziba kabisa ili kwamba asipumue. Kisa wanasema hatusikilizi sisi wafu. Ninawakemea. Endelea, endelea kunyosha. Sasa ninaomba maombi. Kila ambaye ni malango alisema utakufa, ni kuhani wa shetani alisema utakufa, ni mganga alisema utakufa. Oh, kama ishivyo Mungu, ninamkemea kifo kwako. Bora sasa yafufuke yaliyokufa, mazuri si yafufuke mabaya. Na wale ambao vitu vyao viliharibiwa vimekufa, ninaviambia mpate maradufu zaidi. Usiangalie miaka imekwenda, usiangalie siku zimekwenda. Yeye anajua leo ndio siku yako, ndio siku lako. Akisema amesema, na ndivyo ilivyo. Kinywa chake kina nguvu. Akisema amesema. Oh, akisema amesema, sio eti, ndivyo ilivyo. Hebu nyosha. Baba, ninaomba sasa kwa ajili ya zile nguvu ambazo ni mapepo yamekaa kwenye baadhi ya vichwa vya watu, zinanena juu ya bongo zao na akili zao, kianza kuziteketeza katika jina la Yesu. Waliokatwa nywele na kirejesha nguo zao, wengine naona zimezikwa, umeanika tu nguo imeibiwa wala uchui, zikirejeshwa sasa. Ni ndugu, ni rafiki, ni jirani ameiba, yatamkuta yeye mwenyewe. Miguu ambayo ingekuja kuvimba isivimbe tena, ambao mkilala mnachukuliwaga kutumikishwa, sasa ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Subiri, bado naona kuna miaka inafunguliwa kwenye makaratasi na miaka ya watu, sijui miaka 20 awe mbaya, sijui hivi aliye tu, nikifunguliwa, ikifunguliwa. Yeye ni Mungu anayetoaye miaka, ni Mungu atoaye siku. Siku zako zisafishwe kwa damu ya Yesu, zisafishwe kwa damu ya Yesu. Na wote waliotangulia mbele yako, nabii nimewaondoa. Iwe ni katapila, nimeliondoa mbele yako. Iwe hata kama ni mlima kuliko Kilimanjaro, nimeuondoa. Iwe alikuwa adui anakuonea kwa sababu ana maguvu, nimemuondoa. Nguvu mpya, uwezo mpya, mamlaka mpya, mbele zaidi. Mungu awe nanyi.
Wale ambao hata pesa zilikuwa haziwatakagi, yani zitakaa. Wale ambao mlikuwa hamshiki, mtayashika mpaka mtashangaa. Maana niliona kuna wachawi wamekuwa matajiri kwa sababu wamekuloga. Nimevunja uchawi wote wa kimasikini katika maisha yako. Uchawi wote nimeuteketeza. Uchawi wa milangoni, uchawi wa angani na viwanja vyao nimeteketeza, na madhabahu zote katika jina la Yesu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Arusha, Mungu waponye hata wale ambao wenye corona wakaponywe, tukizuia vifo, hata wale ambao walifungiwa wasiinuliwe, nimewafungua. Mungu awe nanyi. Mungu awabariki sana. Sasa ni mbele kwa hata kama unachoma mahindi, sema Bwana ndiye mchungaji wa wateja wangu. Hata kama unakamua ng'ombe, Bwana ndiye mchungaji wa hii ng'ombe, hailogwi. Hata kama unauza machungwa, Bwana ndiye mchungaji wangu nikienda kuuza. Hata kama unasoma shuleni, Bwana ndiye mchungaji wangu, atakuonyesha vizuri. Hata kama ukiomba, Bwana ndiye mchungaji wangu, atakufungua macho cha kuomba.
Yeah, my God is good. Oh. Yeah, my God is good. Oh. Yeah, my God is good. Oh.
Bwana asifiwe. Kwa kazi yote hiyo mimi ningefikiri yani ingekuwa ni huko ni huko. Ngoja. Unajua malaika wanachezaga mbinguni. Unaambiwa singeli inapigwa tata tata. Unafanyaje? Si furaha? Nikwambie kitu. Ngoja. Na mdomo namshukuru Mungu amenipa. Enzi ya mila, utamaduni mnacheza kweli, ndio mchungaji wenu. Kwenye disco ndio mchungaji wako. Tena sakini unaweza ukacheza na jini. Lakini kwa huyu Bwana unambariki. Namna gani bana? Kwenye disco ulikuwa utoki mbele mpaka unapewa hela, umecheza vizuri wewe. Mpaka una Mama Rebeka funga kibaba, ulikuwa ufungi kibweba. Funga. Basi mwacheni, kuna baridi. Sasa hata kumchezea huyu mchungaji wa disco hatumtaki tena. Weka mambo.
Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Oh. Yeah, my God is good. Oh.
Pole pole.
My God is good. My God is good.
Mungu wa sifa atukuzwe. Kule vipi Bwana mshangi kule nyuma kule. Selebuka kwa Yesu, selebuka kwa mchungaji wako. Uliserebukia mila, uliserebukia. Sasa ni Yesu, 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 Yesu. Bwana ni mfalme, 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 mfalme. Paulo aliimba milango ikafunguka. Kina Paulo na Sila waliserebuka kwa Bwana Yesu. Hey, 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 hey. Ujuzi wote ulikuwa kwa shetani, sasa unampa Yesu. Mwambie upone tena. Hey, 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 hey. Ni Bwana, ni Bwana, ni Yesu, ni Bwana, ni Bwana, ni Yesu, ni Mungu. Nakwambia unapona, unainuliwa, unabarikiwa. Miguu inacheza wenyewe.
My God is good.
Unasafishwa, unasafishwa.
My God is good. Everything is double, double. Everything is double, double.
Bado
Everything is double, double.
mwili mchezee Mungu Bwana.
Everything is double, double. Hey, my God is good.
Nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Zamani ya Ndombolo ndo alikuwa mchungaji wako. Ameachia mpaka kiuno. Bwana atakushika kiuno sasa. Ulikuwa unakuwaga masikini, kiuno kinakuwa jasiri, unaenda kwenye utajiri hivi. Ulikuwa uendi mbinguni, Bwana ameshika kiuno. Unajua, ngoja nikwambie, viuno wengine mmetumia vibaya kwa Bwana uzinzi, uongo. Bwana amekifungua sasa, ni kitakatifu hicho. Unajua kiuno kina kazi, eh? Kiuno kina nini? Utafikiaje utajiri? Nifunge Bwana kiunoni mshipi, si ndio? Tulicheza sasa, tunapomchezea sio kila kitu muombe. Kwa hiyo kiona ni we kipe, hata kama kizito we kipe hivyo.